Yes, mtazamaji wa Vibe News, karibu sana kwenye Zee Vibes. E bana, leo nimekuja mtaani kupiga story na vijana, na leo tupo zetu stendi ya zamani huku bana, nimekuja kukutana na vijana, tunaenda kuchallengeana kidogo vistori viwili vitatu vile vya kuhakikisha kwamba tunaenda kubusti bongo zao, tuone kile ambacho wao wanakiwaza. Mambo, uko fresh?
Poa. Niko fresh.
Unaitwa nani?
Shamim.
Shamimu aka Shayati kama Shayati.
Yeah. Shati. Eh.
Sawa bana, Shayati, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi ni uongo gani ambao ulishawahi kudanganya mpaka leo ukikaa unacheka mwenyewe ukikumbuka?
Naumwa nisiende shule.
Ah, unaumwa usiende shule. Ulimdanganya nani?
Baba.
Jamani, wakati huo ulikuwa kidato cha ngapi ama ulikuwa darasa la ngapi?
Cha pili, kidato cha pili.
Ah, form 2. Sasa kwa nini uligoma kwenda shule? Ulikuwa unaenda wapi?
Ah, nilikuwa sijisikii tu kwenda shule kwa sababu hiyo siku kulikuwa kuna fimbo.
Mambo, uko fresh?
Poa. Fresh.
Unaitwa nani?
Ibrahim.
Ibrahim.
Eh.
Okay, sawa bana. Ibrahim, mimi nataka nikuulize jambo. Hivi kwa kawaida mwanaume anatakiwa una boxer ngapi?
Boksa kama sita hivi.
Mbona kama nyingi?
Ndo usafi.
Kuna wale ambao wanasema mbili tu zinatosha. Kwanza unakuwaje na boxer nyingi wewe mtoto wa kiume? Wale unawazungumziaje?
Wale wachafu tu.
Ni uchafu au sio?
Eh, uchafu. Eh.
Kwa hiyo kuwa na boxer mbili wewe unakuwa mchafu, sio unyamwezi wala nini?
Huo uchafu kabisa.
Sio kwamba kwenye kikao chenu cha wanaume ndio mmekubaliana hivyo.
Hamna.
Watasema au kuhudhuria vikao.
Kila kama mimi nipo.
Umetisha sana.
Uhakika.
Mambo, uko poa?
Poa, niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hami.
Ami.
Eh,
Emu Ami, niambie, rafiki ambaye mwongeaji sana, mbembea sana, na rafiki ambaye anapenda out, wewe unaweza ukahang na rafiki yupi?
anayependa out.
Kwa nini?
Kwa sababu mi napenda kutoka sana. Afu rafiki anayeongeaongea sana, mi siwezi kwa sababu mi sio mwongeaji hivyo.
Ah. Kwa unapenda nitoka out kwa sababu unapenda kutoka, mwongeaji ongeaji sio vitu vyako.
Mm. Eh.
Mambo, unaitwa nani?
Poa, mzima. Naitwa Judith.
Judith.
Yes.
Okay bana, mimi kuna swali nataka nikuulize. Hivi kwa mfano, kupanga kwenye nyumba ambayo unakaa na baba mwenye nyumba yako hapo hapo kwenye hiyo hiyo nyumba moja, au kupanga kwenye nyumba ambayo wapangaji mko wengi na vyumba vinatazamana hivi, wewe unapanga kwenye nyumba ipi?
Hey, kwa mimi nitapanga kwenye nyumba ambazo zinatazamana. Yaani wapangaji wako wengi wengi na hisi ndo kwangu mimi nitaona nzuri.
Kwa nini? Kwa nini unakimbia hii ambayo unakaa na baba mwenye nyumba pamoja?
Baba mwenye nyumba mara nyingi wanakuwa wakorofi. Saa ingine unaweza kuwa unafanya kitu chochote tu kikamkasirisha. Yes, lakini ukiwa mmekaa na watu wa kawaida ambao ni wapangaji wenzako, hata akikuuliza kitu fulani una uwezo wa kumuambia hichi hivyo, una uwezo wa kumjibu. Lakini mtu ambaye ndo nyumba yake huwezi kumjibu, unanyamaza, unabaki unaumia moyoni.
Asante sana.
Asante.
Ni kitu gani cha ajabu ushawahi kufanya ukiwa mwenyewe? Iwe chumbani, umekaa tu mwenyewe kuna kitu ukafanya mwenyewe mpaka sasa hivi ukikumbuka unajionea aibu.
Nilivaa suruali ya baba.
Shukrani sana.
Asante.
Ukipewa nafasi uchague kudeti na mwanaume wa Dar na kudeti na mwanaume wa mkoani, wewe utadeti na nani?
Wa mkoani.
Kwa nini? Sababu moja, yani yenye nguvu, ujazo.
Wanaume wa Dar kwa sifa zao hawajatulia.
Wanaume wa Dar sifa zenu hamjatulia. Kutokea stendi ya zamani Jamatini, mtazamaji wa Zee Vibes, tulikuwa live huku tukipiga story na vijana. Sasa bana, mkono wangu unaniambia hey yo, mimi is over till next time. Time imeisha hivyo. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama vibes_news_tv, lakini mtandao wetu wa TikTok na mtandao wa X tunapatikana kama Vibes News. Pale YouTube tunapatikana kama Vibes News Online Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bye bye.